Yawe hayawi sasa yamekuwa. Ile siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ya uzinduzi wa filamu yetu ya Kivuli cha Mke Wangu, na leo ndiyo kilele. Je, unataka kuwajua mastaa wetu vizuri? Ni siku ya leo.
Safi tu.
Hakuna kitu kama hicho.
Mume wangu maisha haya. Ndio. Wewe acha tu.
Unanitia nini mnafiki wewe?
Yaani Shemsa, mimi mnafiki?
Ndio mnafiki. Mambo tunayofanyia kule unaenda kumwambia baba, umemwambia mama ili na ile si imetokea tu. Wewe ukampelekea mama taarifa ili iweje sasa? Unataka mimi nipigwe?
Yaani nilitaka upigwe kwanza, maana wewe sijui ulinichukulia mimi nampenda wewe Zuberi.
Fanya kusogea katika mabanda ya video yote ili uweze kujionea nini wamefanya na nini
Tokea katokea kiaje? Kimizimu, kimaajabu, kimiujiza.
Mama acha, naona huyo mzimu.
wamefanya na nini wanataka.
Mzimu?
Sio wengine, ni White Arts Group. Katika harakati za uigizaji,
Sasa nyie vipi? Vipi?
White Arts Group leo wameamua. Na hawa ndio baadhi ya mastaa wetu waliocheza katika movie ya Kivuli cha Mke Wangu. Je, unataka kuwajua kwa undani?
Nafikiri unataka kunipanda kichwani, sio hivyo?
Hebu tuwasikilize, tuwape masikio, tupate raha za masikio.
Poa, kwa majina naitwa Nasra binti Salemu. Amna, ndio. Kama wiki ijayo hivi, sio Kivuli cha Mke Wangu. Yes, nitakuwepo mavuno yetu. Nyinyi tegemeeni tu kuwa mimi nipo na nitafanya kila niwezavyo. Amna bwana. Labda mganga. Mimi wote. Uipate katika channel ya White Gang Film. Choambia mimi. Yaani wasiwe na hofu. Napenda sana.
Hapa tunazungumzia wote wanakikundi wa White Arts Group. Hapa tunasikiliza moja moja, wanajinadi vipi na nini changamoto yao,
Poa. Naitwa Shamsa Yusufu Yahaya. Nipo hapa kwa kutambulisha filamu yetu. Bado tunatarajia siku mbili inayojulikana kama Kivuli cha Mke Wangu. Nitakuwepo. Yaani watarajie vitu vingi sana. Napenda vingi, ndio. Ni vingi sana jamani, ndio. Mimi napenda nidhamu sana. Yaani ni mtu mkubwa sana kabisa. Tuna uhakika yani mwepate katika channel ya White Gang Film. Yaani nawapenda sana sana sana. Yaani na wasisahau kabisa kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Mariamu Ali Hassani.
Yaani ndo nacho.
Hapana, tunafanya kazi ya uigizaji tu. Yeah. Kikundi chetu tunakaribia kutoa filamu mpya iitwayo Kivuli cha Mke Wangu. Ndiyo, nitakuwepo. Mimi mtarajie, nitajitahidi, nitafanya vizuri. Mimi yoyote ile naiweza. Mimi nawaahidi nitazidi kufanya vizuri zaidi. Yeah, ndio hivyo. Tuna meneja wetu. Ndiyo. Natumia kwa jina la White Gang Film. Yeah. Ni mengi tu. Na mimi kwenye kikundi chetu huwaga watu wengi wanafanya vizuri tu, huwaga najivunia, tunajitahidi. Yeah. Hiki kinahusiana tu na kikundi. Yani ni mwana kikundi, natambulika kama mwana kikundi hivi. Hata kwenye ma TV inaweza ikatoka. Haya, asante na nyie, nawapenda sana.
Poa sana unyama. Bwana, hii ni kitambulisho cha kundi tuseme. Ya nipo hapa kwa sababu moja kama mashabiki zangu, ni kwamba kuna kitu tumekiandaa kupitia White Gang Film. Kwa hiyo nimekuja kutambulisha kwamba kuna kitu kinakuja, filamu mpya Kivuli cha Mke Wangu. White Gang Film imekuja kwenye sanaa filamu. Bwana, mimi naitwa Ramadhani Hussein Sefu aka Manoti. Yaani unyama sana, ni vitu vingi sana na sana. Bwana, tembelea kwenye mitandao ya YouTube. Usisahau kusubscribe. Utakuwa wa kwanza, utapata unyama kutoka White Gang Film. Bwana, usisahau hivyo, yani ili wewe wa kwanza kabisa mtu asikuwa.
na wanawaahidi nini mashabiki.
Na nawapenda sana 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 mashabiki zangu.
Basi kaa nasi mwanzo hadi mwisho leo, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mwasiti Selemani Mohamed, ukipenda Mama Mishe. Leo nimewajia na kitu muru wa moto moto kabisa. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, tunakuja na mambo matamu, myapokee kwa shangwe kubwa. Kwa sasa hivi kikundi chetu kina mpango wa mambo mengi na ni mazuri zaidi, kwamba kuzindua filamu yetu na kuendelea na mambo mengine uongozi utakavyopanga. Tushashuti, inajulikana kwa jina la Kivuli cha Mke Wangu.
Katika maelezo hayo Tunapata kujua changamoto zao wakiwa location. Lakini hata hivyo, je,
Mambo poa. Majina naitwa Rajabu.
nini wanahitaji zaidi?
Tunachohitaji kutoka kwa mashabiki ni support, kwa sababu changamoto ni nyingi na ni nyingi sana sana. Kwa hiyo kama tutapata mtu wa kutushika mkono, basi tutafanya vitu vingi vikubwa.
Katika changamoto za maisha yapo mambo mengi yanatokea, lakini unaambiwa shortcut ni mbaya.
Uko tayari kweli wewe?
Ndicho kilichotokea katika filamu yetu ya Kivuli cha Mke Wangu.
Utajiri wako upo katika upande wako wa kushoto.
Je, unataka kujua mkasa huu?
Sasa
Fuatilia sasa.
nitakupa masharti ambao waliolipa mizimu, sawa?
Hapa tunawazungumzia mastaa kibao akiwemo Lukwimbi,
Mambo poa. Naitwa Ramadhani Saidi.
Poa. Kwa majina naitwa Nasra binti Saleh.
Nasra,
Kundi letu linaitwa White.
MB Doctor, Gumla,
Mambo safi. Natumia jina la
Pili na wengineo kibao ambao wamefanya vizuri katika filamu hii.
Safi.
Bila kujua wewe ni mzee wa swaga, hadi leo hii umeshindwa kwa huyo binti.
Rajabu Mwega,
Huyo binti nani?
Yusufu Sufiani,
Uko tayari kweli wewe?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Shemsa Yusufu,
Utajiri wako upo.
Simetokea tu. Wewe ukampelekea mama taarifa ili iweje sasa? Unataka mimi nipigwe?
Mariamu Ali,
Yaani nilitaka upigwe kwanza maana wewe sijui
Poa.
Mariamu Kilo,
Naitwa Mariamu Kilosefu. Kushuti. Ndio.
Mwajuma Zuberi,
Maskini mdogo wangu.
Mwasiti,
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mwasiti Selemani Mohamed.
Ajuwai Shabani,
Ajuae. Ushaanza kunitisha mwenzangu.
Yaani hiyo live shoga yangu, yaani
Kudura Bakari,
Sasa nyie vipi? Vipi?
Mungeni, Kuru Nyusi
Hapa kitaa kuna issue imetokea, afu mimi yani
na wengineo kibao ambao wengine wameshiriki katika filamu hii. Lakini kipindi tunatazama filamu hii, tuwe tayari kusubiri filamu matata inayokuja ambayo inajulikana kwa jina la Mgeni wa Mama. Ni mgeni wa mama, mgeni wa mama. Imesheheni matukio mbalimbali yenye kufundisha na yenye kusisimua.
Kuna nini dada?
Kuna nini? Au unanizuga mimi?
Hapana dada, mimi sielewi chochote.
Yaani haiwezekani mwanangu katoka kwenye genge lako la mboga mboga alafu ndio unashangaa mimi.
Huyo Mariam katoka vizuri gengeni kwangu na nikamwambia mkaniwekee chakula. Haya, sasa hivi nasikia simu. Oh, sijui mtoto wangu katekwa.
Haiwezekani atoke vizuri kwako, angetoka vizuri kwako kwangu angefika.
Kuna nini dada?
Mimi ninayemjua ni mmoja.
Ni nani huyo unayemjua?
Mwega.
Mwega?
Umeona mama?
Hivi huyu Mwega anachukulia nani mudu sana, si ndio?
Basi na wewe sukari ndio ishaanza kukupanda. Hivi una nini wewe?
Sasa mama anasemaje? Huyu Mwega atakula sahani moja na mimi.
Ndio.
Yes, anajifanya ananimudu, ananiingilia mpaka kwenye familia yangu. Tutaenda kujuana huko huko.
Yaani hapa kitachimbika leo.
Mwanangu mimi nakutegemea wewe.
Je, unaionaje?
Vipi? Bora tunawafukuza watu.
Ni furu burudani kutoka White Arts Group. Hakika tumejipanga vilivyo. Ewe baba, ewe mama, sogea ujionee kwa macho yako, usisubiri kuhadithiwa, kwani leo ni leo. Mgeni wa mama hivi karibuni.
Ehe, kumbe Hiyo ni kweli.
Soon itapatikana.
Najua ni
Kwambie nini? Huyu nani?
Emson, njoo kwanza tuongee hapa. Kwanza tuongee.
Naomba niache. Yule nani?
Si ndio tunaongea?
Niache. Yule nani yule?
Nisikilize basi. Nisikilize.
Nakuuliza yule nani?
Tulia basi na wewe.
Usiniambie nitulie.
Tuongee.
Niache huko.
Lakini je, meneja wao ana yapi ya kusema? Tumsikilize. Unajua kuongoza kikundi ni kazi kubwa sana, hususan kikundi nilichokianzisha ambacho kinajulikana kwa jina la White Arts Group. Changamoto ni nyingi zinatokea, lakini unajua ukishaamua kufanya kitu basi mengine wanasema unayapotezea, lakini ukisema ufuatie kila kitu basi I think hutapata mtu wa kufanya naye kazi. Lakini kikubwa ni kuvumilia na kuzidi kuwaweka sawa, wakae katika mstari. Najua kila kitu mwanzo ni mgumu, yes, lakini I think kwamba tunakoenda mbele basi kila kitu kitakuwa sawa. Heshima ipo, wananiheshimu, lakini si unajua tena, yani mtu mkishakuwa location mengi yanatokea, eh? Yes, kuna hapa na pale, lakini binafsi kwa sababu najua ya naenda nao hivyo mdogo mdogo. Binafsi naweza kusema kwamba tutafika mbali kwa sababu unajua kile unachokifanya unakuwa na future mbele. So kwa hiki tunachokifanya mimi na future mbele kwamba najua nawatoa wapi na nawapeleka wapi. So tutegemee vitu vizuri. Kikubwa watupe support na kujua nini tunafanya, unajua eh? Yes, sisi bila wao hatuwezi kuwa sisi ya. Kwa hiyo tunaomba support sana ili tuweze kufika sehemu tunataka kufika. Yes.
Hey, hey. Maneno yanasema tena, marafiki wana